Kwa sasa tumeishia bechi za 4 ambao zimeshakwisha kutangaza. Inayofuata ni bechi ya 5. Bechi ya 5 hii itawahusu wale wote waliokata rufaa, ambapo bechi hiyo endapo kama idadi itakuwa ya watu wengi, basi itafuatiwa bechi ya 6 na ya 7, itakuwa hivyo. Ambapo sasa katika bechi ya 5 ambao itakuwa ni matokeo ya rufaa, yani wote waliokata rufaa, itakuwa ni matokeo hayo ya watu waliokata rufaa, ambapo rasmi itatangazwa na itatangazwa idadi ya waliokata rufaa, pia watatangaza idadi ya waliopata rufaa hiyo. Basi leo nataka niweze kusaidia namna gani ambavyo pia unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia kuhusiana na aidha umekata rufaa na unataka kufahamu juu ya updates kuhusiana na bechi ya 5, basi karibu. Sehemu pekee ya kuweza kutazama bechi ya 5, kutazama aidha katika bechi ya 5, aidha wewe ni miongoni mwa jina ambalo lipo katika bechi ya 5, ni njia rahisi tu ambapo nitakujuza, na hii itatokea mara tu baada ya kuweza kukamilika kwa bechi, kukamilika au kufungwa kwa dirisha la kuweza kukata rufaa. Mara tu baada ya dirisha la kukata rufaa kuweza kukamilika na kufungwa moja kwa moja, kitakachofuata ni bechi ya 5 ambayo itakuwa ni matokeo ya watu waliokata rufaa, ambapo majina hayo yatatangazwa moja kwa moja ya watu gani walioshinda. Kama utapata awamu ya kwanza watatoa aidha awamu ya pili ya matokeo ya rufaa, basi baadaye mambo yatakuwa fresh kabisa. Kikubwa kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha comment yako ukiniuliza kuhusiana na kitu chochote, updates zote zile kuhusiana na kipi kinachoendelea, basi mimi nitakujuza na nitakupatia taarifa nyingi zaidi na zaidi. Kikubwa ni wewe kuwa mwanafamilia hapa kuweza kupata updates juu ya vile vitu vya muhimu sana kama hivi hapa, kukufungua uweze kuelewa. Sasa leo nataka tuweze kufahamu namna gani ambavyo matokeo yatatangazwa, jinsi gani itakavyokuwa. Matokeo ya rufaa rasmi yatapatikana katika akaunti za SIPA kama kawaida, ambapo kwa sasa ni tofauti na miaka ya zamani kabisa, miaka hiyo ambayo ilikuwa na ili kusudi kuweza kutazama hizo umepata mkopo, ilikuwa inatoka listi ya majina ya watu wengi sana wengi sana, ambapo pale ilikuwa uweze kujitazama hadi ujipate, na kubidi uchukue zaidi ya saa nzima. Aidha sometimes unachanganya, unajua hujapata kumbe umepata. Sasa lakini rahisi waliweza kurahisisha mara tu baada ya kuanzisha akaunti za SIPA, ambazo hizi ni special individual permanent account, ambazo zinakuwa ni akaunti za permanent ambazo wewe unaangalia aidha umepata au haujapata. Jinsi gani ya kutazama aidha umepata au hujapata? Ni njia rahisi tu. Kitu cha kwanza ni kulogin kwenye akaunti yako kama kawaida. Ukisha login kwenye akaunti yako, basi unaenda kwenye sehemu iliyoandikwa kwenye vimishale vitatu, alafu kisha unabonyeza katika sehemu ya SIPA, imeandikwa SIPA account SIPA. Umeona? Ukibonyeza hapo utaona sehemu imeandikwa allocation. Cha kwanza kabisa unatakiwa uende kule kwenye nani, kwenye uhakikishe kwamba kule kwenye akaunti yako ya akaunti uhakikishe kule kwenye appeal. Ukishuka kwa chini kule utaona sehemu imeandikwa appeal. Ukibonyeza pale apply for appeal, uhakikishe kwamba tayari kwamba your appeal has been submitted successful. Uhakikishe imeandika hivyo kwamba your appeal has been submitted successful, kwamba imewafikia vizuri kabisa appeal yako uliyoifanya. Ukikuta hapo hivyo, basi inabidi uweze kurudi na kwenda kwenye SIPA utazama sasa aidha kama umepata au haujapata. Ni njia rahisi tu. Unapofika kule basi inakubidi uweze kubonyeza katika sehemu iliyoandikwa allocation. Ukikuta pale kwenye allocation, basi utakuta hapo wamekupatia updates kwamba either your verification has been your appeal has been accepted, umeshinda your appeal, aidha umefanyeje, pale ambapo pia kama umeshinda utakuta wamekuwekea kiwango chake. Kama utakuta kwamba no approved allocation breakdown, basi itakubidi uweze kusubiria hadi pale watakapo wameallocate, ambapo itategemea na either kama idadi ya watu ni wengi katika hiyo bechi, basi mtabidi msubirie kwanza wataje ya kwanza, aidha ya pili, ya tatu, wazitaje kitofauti tofauti, ambapo wataanza na zile za watu aidha wenye uhitaji maalum, alafu kisha watafuatiwa wale wa kawaida na nini. Kwa hivyo kwa sasa katika hii bechi ya 5 itawahusu sana wale ambao waliweka zile strong document sana, zile za document kali, zile document kali tunazipata hizo ambazo ni sana sana zile unakuta labda kafiwa na nini. Kwa hivyo wataanza watu hawa hapo ambao watahakikisha kwanza hao wanawapatia vitu kama hivyo, alafu kisha watafuatiwa wale wa not allocated ambao hawajapangiwa, alafu kisha watafuatiwa sasa wale ambao wanaohitaji kuweza kuongezewa sasa, ambapo kama umenielewa, wataanza na watu ambao wenye uhitaji maalum, alafu kisha watafuata wale ambao Wale ambao hawajapangiwa, halafu kisha watapangiwa, watafuatiwa wale wanaotajiwa waweze kuongezewa. Pia itategemeana kama unahitaji kuongezewa, itategemeana uliweka document gani katika upande wa kata rufaa. Aidha uliweka document za nini za hivi na hivi, basi itakutegemea sasa katika zile document ulizoziweka, basi ni inategemea na uzito gani uliopo katika hizo document. Kikubwa ni wewe kutembelea katika akaunti ya SIPA kila siku kutazama kipi kinachoendelea katika upande wa akaunti yako, kwa sababu ni issue ya muhimu. Halafu kwa sasa tunakaribia kufunga mwaka, muhula wa masomo unaelekea kuisha kabisa mambo ya masomo. Kumbuka muhula wa masomo wa mwaka wa kwanza first year tayari umeshakwisha kufunguliwa. Kwa hivyo basi wanajaribu kufanya haraka haraka ili kusudi waweze kupisha mambo mengine yaweze kuisha, wao wamekamilisha muhula huu waweze kuanza kujadili sasa muhula ujao ambao ni hawa waliopo form 6. Sasa waweze kuwajadili hao waweze kumaliza kabisa katika upande wa muhula huu wa mwaka wa masomo. Kumbuka umeshafunguliwa, kwa hivyo wanajaribu kufanya faster kuona namna gani itakavyokuwa. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni kwamba inakubidi uweze kutembelea akaunti yako ya SIPA mara kwa mara kuweza kutazama either umepata au hujapata, hujashinda rufaa, ambapo katika wote katika hayo yote yatatokea katika hii bechi hii hapa bechi ya tano, ambayo hii kama nilivyokujuza ni bechi ambayo itazungumzia kuhusiana na wale wote ambao wale wote ambao wamekata rufaa, basi hao ndio watakuwepo katika bechi ya tano, ambayo itakuwa bechi ya tano inafahamika kama matokeo ya wote waliokata rufaa 2024/25. Basi niseme sina ziada kwa siku ya leo. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. Kitu cha muhimu ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe ili kusudi niweze kupatia updates nyingi pindi muda na saa zinapotokea na kujuza juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na namna gani, kitu gani cha kufanya, vitu gani vya kufanya na updates mbalimbali juu ya kinachoendelea. Kikubwa ni ubonyeze neno subscribe ili kusudi uweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata updates mbalimbali pale pindi na muda zinapotokea, aidha kipi kifanyike, kitu gani kifanyike, aidha mara tu baada ya kutangazwa kwa watu walioshinda rufaa ambao hawajashinda, kitu gani wafanye, nini kifanyike. Nitakupatia updates zote, kisha mambo yatakuwa sawa sawia kabisa, ambapo kwa sasa nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe, halafu kisha uweze kudondosha comment yako hapo chini, uweze kuuliza neno lolote. Kama umesubscribe basi shukrani za dhati moja kwa moja, alafu kisha mambo yatakuwa sawa kabisa. Kikubwa uliza swali lolote hapo chini juu ya kile kinachoendelea, sehemu gani ambayo inakutatiza, uliza swali lolote, mimi nitakujibu. Nipo hapa kuweza kusaidia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Aidha chochote kile ambacho unahisi haki katika maelezo hayakuwa sawa, basi unaweza kudondosha comment yako hapo, alafu kisha mambo yakawa sawa kabisa.